Mzigo unaanza kuna wapenda nao wawili, huyo dada anaitwa Chisom na huyo mshikaji anaitwa Greg. Sasa wakati wanazungumza hapo, ghafla akawa anasikia kuna mtu anagonga. Mshikaji akawa anamuuliza, vipi, unategemea kuwa na mgeni leo? Akasema hapana, nafikiri ni rafiki yangu huyo Mary. Kabla hajanyanyuka kwenda kufungua mlango, mlango ukawa umefunguliwa, alafu anaingia huyo mshikaji hapo anaitwa Kelechi. Huyu jamaa alikuwa ni mpenzi wake sasa halisi na amekuwa akimsomesha kwa muda mrefu mpaka ambapo amefanikiwa kufaulu na kumaliza chuo. Sasa siku hiyo anaingia kwenye chumba ambacho amempangia, anamkuta yupo na mwanaume mwingine. Huyo dada akawa amesimama anamwambia, kwa nini unakuja bila kunitaarifu? Sijakualika hapa. Jamaa akawa ameishiwa pozi pale. Baadaye huyo jamaa Greg akawa ameondoka. So mshikaji akawa anamuuliza sister, hebu niambie ukweli. Hivi wewe unanicheat na yule mwanaume? Hamfanyi chochote na yule mwanaume? Akamwambia mimi sikucheat wewe na yule mwanaume, ila namcheat yeye na wewe kwa sababu wewe sikupendi, namtaka yule Greg. Yule ndo hadhi yangu, wewe unifai. Mimi nilikuwa nakutumia tu kwenye hicho kipindi ambacho ulikuwa unanilipia ada. Kwa hiyo baada ya pale mimi sitaki tena kuwa na wewe, nahitaji kuwa na Greg ambaye naendana naye. Jamaa akawa ameishiwa pozi pale, asijue afanye nini. Mzigo unaitwa Blinded by Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Lakini pia nifanyie favor kusubscribe channel yangu nyingine inaitwa Movies za Kikorea, nimecollab hapo. Nenda kasubscribe ili tuwe wengi. Kule pia nashusha vitu siku baada ya siku.
Zile mbanga za kuzimazima data sasa zimekwisha. Kampuni ya Teo Internet inakuletea bando kitonga za mitandao yote. Jipatie GB 5 za Halotel kwa shilingi 5,000, GB 6 kwa shilingi 6,000. Hii haijawahi kutokea. Lakini pia wewe ambaye unatumia mitandao ya Tigo, Airtel au Vodacom, watakuwezeshea menus zitakazokuwezesha kujiunga na vifurushi vikubwa kwa bei nafuu kabisa. Mzigo utaupata kwa kupiga namba ya simu ya 0617 212 259 au wacheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Teo Internet, mwisho wa matatizo ya bando.
So tuanze mwanzo kabisa. Ngome inaanza kwa mshikaji wetu hapo Kelechi. Yeye alikuwa anamiliki duka la kufuafua nguo wanaita dark cleaner, kitu kama hicho, si ndio? Sasa siku hiyo dada kama amemfuata ni mchumba wake Chisom, kana anamwambia kwamba mama anaumwa, naomba twende tukamchukue tumpeleke hospitali. Mshikaji kwa haraka sana akawa ametoka hapo dukani akaingia kwenye gari yake hiyo ndogo kama gari yangu, alafu akawa ameenda na dada kwa ajili ya kumchukua bi mkubwa. Baadaye wamefika hapo hospitali, bi mkubwa akawa anamshukuru sana, anamwambia nashukuru sana mwanangu, kwa kweli unajitoa sana kwa sababu yangu na kwa sababu ya mwanangu, nakushukuru sana, sijui kama usingekuwepo kwenye maisha yetu tungefanyaje. Akasema hamna shida mama, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia, mimi nafanya majukumu yangu, mimi ni kama mume kwenye hii familia, japokuwa sijamuoa, lakini inatakiwa ni act kama mume, kwa hiyo nafanya kile ambacho mwanaume yoyote yule angeweza kukifanya. Baada ya hapo tunamuona mshikaji amemfuata rafiki yake hapo anaitwa Simon, akamwambia Simon, kuna pesa ambazo nilikupa naomba unipe. Akamwambia lakini zile pesa ulisema nikuwekee kwa ajili ya kununua gari nyingine mpya, yani uuze hii alafu uongezee ununue gari mpya. Akasema hapana, nahitaji hiyo pesa. Akamwambia ina shida gani kwani? Akasema nahitaji pesa kwa sababu mchumba wangu ana mahitaji ambayo anataka kununua, kwa hiyo inabidi nichukue nikafanye hivyo vitu vingine. Jamaa yake Simon akawa anamwambia unajua nini, huyu mwanamke atakuja kupiga tukio, wewe haujamuoa, kwa nini una invest sana kwake? Kwa nini una invest sana? Akasema hata kama sijamuoa lazima tu nitamuoa, kwa sababu nasubiria tu amalize chuo tufanye mipango ya shughuli na kila kitu kiwe sawa, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote. Akamwambia mwanangu, sio vizuri. Akasema bwana wewe, nishakwambia nigee hela yangu, alafu unanipangia masharti, nigee pesa, mimi nataka nikatumie na mpenzi wangu. Baada ya kuchukua hiyo pesa akaja hapo kwa huyo dada Chisom akamwambia uliniambia kuwa ndani hakuna vyakula, sasa sitaki kitu chochote kiwe kinakubodha wewe kichwani mpenzi wangu, kwa hiyo chukua hii pesa nenda kanunue chakula na mahitaji mengine, chochote kile ambacho utakihitaji, basi mimi nipo hapa kwa ajili yako. Sasa ikapita muda, sister akawa amegraduate, amefanikiwa kumaliza chuo. Siku hiyo hapa akawa anamshukuru mshikaji, akamwambia nashukuru sana kwa wema wako, kwa kuwa kwa kweli kama usingekuwepo sijui ningefanyaje, umenilipia ada, umenilipia sijui makolokolo gani, yani nakushukuru sana. Jamaa akasema usiwe na tabu, mimi nilikuwa nafanya vile ambavyo natakiwa kufanya, mimi ni mpenzi wako, kwa hiyo lazima nikuteke na hakikisha kwamba una stress, upo vizuri na kila kitu kinaenda sawa kwako. Akamwambia nafikiri kesho naweza nikaja hapa na mtu mzima kwa ajili ya kufanya taratibu za ndoa, so unajua tena ushamaliza chuo inabidi tuoane, alafu maisha yetu mengine yaendelee. Dada akamwambia kwenye swala la ndoa naomba unipe muda kidogo, kuna vitu sijaweka sawa, alafu baada hapo ndo nitakwambia kuwa uje na huyo mtu mzima kwa ajili ya kuleta barua. Jamaa hakubisha, akamwambia basi hamna shida. Baada ya kuingia ndani, huyo sister akawa amekutana na bi mkubwa wake. Bi mkubwa akamwambia nimekusikia ukiwa tunazungumza na Kelechi, umemwambia kuwa kwenye swala la ndoa inabidi asubirie. Asubirie nini? Ndio muda huu inabidi muoane. Akamwambia mama, hapana, inabidi ni seto kwanza, ni seto nipate kazi ili maisha yetu asije kuwa mabaya, inabidi tukiwa tunaoana basi kila mtu awe amesimama vizuri. Akamwambia hapana, mimi ninavyoona mnaweza mkaoana na bado mkatengeneza familia mkatengeneza maisha na kila kitu ikawa sawa kwa upande wenu. Nimeona baadhi ya watu wakifanya hivyo. Akamwambia mama, pia mimi nimeona baadhi ya watu ambao baada ya kuoana maisha yao yalikuwa magumu sana, kwa sababu hawakuwa wamejipanga wakati wanaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi nataka tujipe muda kidogo, tusubirie kabla ya kufika huko. Sasa baada ya hapo tunamuona sister siku hiyo yupo na huyo mshikaji hapo anazungumza naye barabarani, wanapiga story, jamaa yupo na gari kali nini, ametulia pale, dada anazungumza huko anangatangata mdomo, ni kama vile alikuwa anamuelewa sana jamaa. Sasa wakati yale mazungumzo yanaendelea, mshikaji wetu Kelechi akawa Amepita hapo, amemuona mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine wamesimama, akasema hiki nini, hiki nini? Huyo Chisomo akawa ameulizwa na huyo mshikaji ambaye amesimama naye hapo anaitwa Greg, yule ni nani? Chisomo akasema yule ni rafiki yangu tu, amemkataa bwana mpenzi wake. Jamaa ameenda kusimamisha gari alafu akaja hapo akasema nini kinaendelea hapa? Huyu ni mpenzi wangu, umesimama naye hapa barabarani anangatangata meno. Akamwambia tulia, relax, mbona unakuwa hivyo wewe? Akasema siwezi kurelax, hiki kinachoendelea ni nini hapa? Mimi siwezi kuelewa hapa. Akawa ameanzisha pale varangati la amani. Sasa kwenye taxi kule alikuwa amemwacha mteja, huyo mteja akawa ameshuka, anambia oga, yani umeniacha kule alafu unakuja hapa kuzungumza zungumza. Akamwambia madam, kwa kweli hichi ambacho kinaendelea ni muhimu sana kuliko hata wewe. Yani siwezi kukubali hichi ambacho kinaendelea hapa. Nimeona mpenzi wangu na mwanaume mwingine, ile jambo siwezi kulikubali. Yani nitakuja nifanye kitu kibaya bro. Huyu ni mwanamke ambaye siku chache zijazo au miezi michache ijayo naenda kumuoa. Kwa hiyo usije ukanifanyia mambo ya kijinga, mimi siwezi kuelewa. Akawa amepiga biti pale, wakawa wameondoka. Sister akawa ameondoka zake na mshikaji wa Greg akawa ameondoka zake. Jamaa kuishia hapo, akaja kwa bi mkubwa, akaja kumwambia, yani nimemkuta mwanao akiwa na mwanaume amesimama pale barabarani tena anangatangata midomo na nini. Wakati jamaa anaendelea kuchambombea pale, sister naye akatokea pale akasema ni kweli nilikuwa nimesimama naye, lakini ni rafiki yangu tu yule. Bi mkubwa akawa amejaa, anasema wewe unazungumzaje hivyo? Unasimama na mwanaume alafu mwenzako anakukuta pale unasema ni rafiki yako tu. Wewe kwani unakuwa na akili gani pale? Akawa amezuka vurugu la maana pale. Bi mkubwa akamhakikishia kuwa atamuonya mwanae na kila kitu kitakuwa sawa. Sister alikuwa ameshaanza kubadilika kidogo kidogo tu baada ya kuwa amemaliza chuo. Sasa baada ya hapo, huyo dada Chisom alikuwa na rafiki yake anaitwa Mary. Mary amekuja hapa anamwambia wewe, yani kwa nini unahangaika na yule jamaa? Unataka kumuomba msamaha sijui kufanyaje? Umeshapata mwanaume mzuri kama Greg ambaye ana gari na pesa, anaweza kutekea vizuri. Kwa urembo wako wewe huwezi ukawa na mtu kama yule Kelechi ambaye hana hadhi yoyote, hana elimu, hana chochote. Shoga yangu, hebu zinduka, mpe nafasi, mpe nafasi yule Greg. Sasa wakati wanaendelea kuzungumza pale, bibi mkubwa alikuwa anasikia, akawa ametoka pale nje anasema, wewe Mary, kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kumharibia mwanangu, wewe kumpa mawazo ya kipuzi puzi, ondoka nyumbani kwangu. Sister akawa amenyanyuka pale akaondoka zake. Bi mkubwa akakaa na mwanawe akamwambia, kwa kweli huyu sio rafiki mzuri, hakutakii mema hata kidogo. Kelechi ni mwanaume mzuri sana ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye. Usiwe hivyo, usije ukamuumiza Kelechi. Sasa baada ya kuwa amemaliza chuo yule dada ikabidi aende kwa ajili ya kufanya kazi, lakini atakuwa anajitolea, so hatakuwa analipwa, lakini kazi yenyewe anaenda kufanyia mkoani kidogo. Huko mkoani anahitaji mahitaji. So mshikaji alichokifanya ameenda kuuza gari yake ili kumnunulia dada mahitaji ya ndani kama kitanda, kama magodoro, makochi, sio TV, lakini pia pesa kumpangia chumba ili kuweza kufanikisha hilo. So hapo ameuza gari, na baada ya kuuza gari rafiki yake Simon akawa amemfuata na anambia, vipi? Nimeona umeuza gari, kuna gari gani ambayo unataka kununua? Akasema sina gari nataka ninunue, nimeuza kwa sababu nataka niende kumhudumia mpenzi wangu. Mshikaji wake Simon kila siku alikuwa anamkataza, anamwambia usifanye hivyo kwa sababu hao wanawake wanabadilika. So baada ya pale kweli bwana mshikaji akawa amekuja hapo kwenye sehemu ambayo amempangia sister, anamwambia hiki ndio chumba chako, nafikiri umekipenda papo vizuri, na wakawa wamekubaliana kuwa jamaa atakuwa anakuja kumtembelea kila weekend. Wakati mwingine tunamwona Mary hapo akiwa anazungumza na dada yetu Chisom. Sasa wamepiga story pale na nini, baadaye wakawa anasikia kuna mtu anagonga mlango. Sasa akasema vipi, kuna mgeni wako leo? Akasema sina uhakika, sijamwalika mtu yoyote ama sina miadi na mtu yoyote. Mlango ukawa umefunguliwa, anaingia hapo ni Greg. Akamwambia Greg, wewe mbona upo hapa? Akamwambia bana, nilikuwa neighborhood hapo, nilikuwa jirani, nikaamua kuja kuwatembelea hapa na pengine kumchukua rafiki yako kwenda naye dinner date. Akasema dinner date? Mimi mbona sihitaji dinner date? Huyo Mary akasema wewe bwana usiwe hivyo bwana, mtu handsome kama anakuomba dinner date alafu wewe unakaa kaa kizembe, nenda bana. Akamwambia basi nipo hapa nje nakusubiria. Baada ya mshikaji Greg kuwa ameondoka pale, ametoka nje, huyo dada hapo akawa anaendelea kumshawishi mwenzake, anamwambia nenda, mwanaume na pesa yule, wewe unakazana tu sijui Kelechi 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 atakupa nini wewe? Dada kweli bwana akawa ameenda hiyo dinner date na mshikaji hapo. Waliporudi akamwambia kwa nimependa sana leo tumeenjoy, ama nimeenjoy sana, sijawahi kuenjoy kwenye maisha yangu kama nilivyoenjoy leo. Jamaa akamwambia usijali, lakini pia kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kiukweli mimi nakupenda sana, yani kwa muda mrefu tangu nimekuona kwa mara ya kwanza moyo wangu umezama sana kwako. Naomba unifikirie, naomba ufikirie hili swala. Moyo wangu unakupenda mno na ukinikubalia utaishi kama malkia. Kabla hata kuondoka, mshikaji akazama kwenye hicho kidude cha gari hapo, akatoa kiasi cha naira 200,000 alafu akampa. Akamwambia za nini hizo, chukua tu, unaweza ukatumia kwa chochote kile ambacho utakihitaji. Huko amekuja kumpa taarifa rafiki yake Mary. Mary anamzidi kumpampu tu, anamwambia shoga yangu usikubali, yani wewe huyo mshikilie, fanye kuwa mwanaume wako, ana pesa, umekutana naye mara moja tu amekupa naira 200,000, hujafanya naye chochote. Yani hivyo vitu huwezi kuvipata kwa mwanaume mwingine yoyote. Kuna siku mshikaji wetu hapo Kelechi alikuwa amekuja kumtembelea dada, lakini hakuwa amempa taarifa. So baada ya kuingia pale anakutana na Mary pia yupo, kama amempa dada zawadi pale. Baada ya kumpa zawadi akamwambia vipi baby, leo nataka ni spend night hapa. Akamwambia baby, rafiki yangu amekuja sasa, sidhani kama itawezekana, hatuwezi tukalala watu watatu humu, inabidi tu uangalie utaratibu wa kufanya ili uondoke, lakini ungeniambia kuwa unakuja mimi ningejiandaa. Akamwambia si complain, lakini unajua usafiri pia unasumbua sasa, yani kurudi huko ambako inabidi nirudi itachukua time. Mary akarukia, wewe ni mwanaume inabidi ufigure out. Kiukweli mimi inabidi nilale humu ndani na hatuwezi tukalala watu wote. Pale pale dada hataka kusubiria mshikaji anywe maji wala afanye nini.
Akawa amenyanyuka na basi itabidi uwahi bwana, unajua giza lishaanza kuingia, inabidi uwahi usije ukachelewa ukiwa barabarani. Jamaa pale anafukuzwa, ni sehemu ambayo amelipa kodi, lakini jamaa akawa anafukuzwa. Sister alikuwa hamtaki hata kidogo yani. Wakati mwingine mnamuona mshikaji wetu hapo Greg amemfuata dada hapo, amemletea zawadi siku hiyo, akamwambia vipi, hujaniambia chochote kuhusiana na bi mkubwa? Akamwambia mamangu yupo, ila amekuwa hana afya nzuri kidogo, unajua amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa, si unajua tena uzee. Akasema hamna shida, basi nimekuletea zawadi wewe, inabidi na yeye niende nikamchukulie zawadi, hivyo jiandae twende. Dada akamwambia unanispoil sana jamani, yani unanispoil jamani mpaka naona aibu. Akamwambia basi jiandae, mimi nakusubiria hapa nje twende. Baadaye pale sister kama amemletea zawadi hapo mama yake. Mama anamuuliza vipi hizi zawadi umezipata wapi? Akamwambia nimepata kwa rafiki. Rafiki gani? Kwa sababu kwa ninavyoelewa Kelechi biashara yake haifanyi vizuri kabisa, hizi zawadi za thamani kiasi hichi, wewe niambie umezipata wapi? Dada akasema nimezipata tu kwa rafiki. Wakati anaendelea kuzungumza pale, mshikaji wetu Kelechi naye ndo akawa amewasili hapo. Dada akawa amesimama pale kumkumbatia kiuongo na kweli, na baadaye jamaa akawa ameuliza hizi zawadi zimetoka wapi, mbona za thamani hii? Dada akawa anataka kujingatangata pale, bi mkubwa ikabidi aingilie kati ili asolve. Akasema hizi zawadi bwana, kuna jirani yangu hapa mwanawe kidogo ana ubaya ubaya, yani ana pesa pesa, kwa hiyo ameniletea, unajua tena watoto tumewalea wenyewe. Akamwambia oh, hamna shida. Sasa baada ya hapo bi mkubwa akawa anazungumza na mwanawe hapa, akamwambia niambie nini kinaendelea, hii zawadi aliyokupa ni nani? Akamwambia hii zawadi bwana nimepewa na Greg. Unakumbuka kuna siku hapa Kelechi alikuja akaa anasema sijui amenikuta na mwanaume barabarani. Akamwambia basi mwanaume mwenyewe ndo Greg. Kwa hiyo tumekuwa pamoja ama tumekuwa tukijuana sasa kwa mwaka, hivyo nimeamua tu na mimi kuwa corporate kwa sababu ameonyesha kuwa ananipenda na ananijali, na moyo wangu taratibu umeshaanza kumpenda, na sifikirii ama sioni kama nitakuwa na maisha marefu na Kelechi, yani muda sio mrefu naweza nikawa nimeachana naye. Mama akamwambia mwanangu, chunga sana, huyu mwanaume hakufai. Bi mkubwa akawa amemkatalia katu kata, akamwambia mwanaume hakufai, sio mwanaume wa kukaa naye. Kelechi amekufanyia vitu vingi sana, hutakiwi kumlipa ubaya kwa kile ambacho amekufanyia. Mwanangu, mbona unakuwa hivyo? Lakini sister akawa elewe, anamwambia mama, mimi nampenda sana Greg, kwa hiyo maisha yangu yote yatakuwa kwa Greg. Sasa huyo Greg bwana, kuna siku alikuwa naye hapo ndani, sijui alikuwa ametoka kufanya kitu. Wakati unazungumza simu inaita, mshikaji wetu Kelechi anapiga simu lakini haipokelewi. Huyo Greg akamwambia anaipiga ni nani? Akamwambia itakuwa ni Kelechi. Akasema sasa kwa nini ujamaa uachane naye bana? Wewe umeshanikubalia kuwa mimi ni mpenzi wako, mbona hutaki kuachana naye? Akamwambia suni tu nitaachana naye jamani. Akamwambia sasa imeshapita miezi mitatu, kila siku unasema suni suni, mimi nimechoka bana, mimi nataka kuwa peke yangu, sitaki kushare. Mshikaji pale akawa amevaa vitu vyake ameondoka. Dada anamwambia umekasirika? Akamwambia sijakasirika, mimi naondoka tu. Sasa baada ya muda tunaona huyo mshikaji wetu Greg akiwa anazungumza na dada, akamwambia unajua umenitisha sana, wiki nzima sikuwa nakupata. Akamwambia unajua nilikuwa busy na kazi na nini, ndio maana ilikuwa hivyo. Sasa wakati tunaendelea kubonga pale, jamaa yetu ndo akawa amefika hapo, anataka kumfanyia dada surprise. Amefungua mlango na kutana na mwanaume mwenzake yupo ndani. Dada amesimama anamwambia Kelechi unafanya nini? Mbona hukunipa taarifa kuwa unakuja? Jamaa akawa ameshua pose, anasema huyu so yule kijana ambaye nilikutana naye siku ile umesema naye barabarani huyu, eh? Nyie mnanitafuta nini wewe kijana, unanitafuta nini wewe? Huyu ni mwanamke wangu mimi, natarajia kumuoa. Mshikaji akawa amesimama zake pale, katoka huyo anaondoka zake. Akamwambia niambie nini kinaendelea kati yako wewe na huyu mwanaume? Hebu niambie kitu kimoja, niambie kitu kimoja nielewe. Wewe unanicheat na huyu mwanaume? Dada akasema hapana, mimi sikucheat na huyu mwanaume, ila namcheat yeye na wewe kwa sababu wewe sikupendi na sikuhitaji tena kwenye maisha yangu, namtaka yeye. Mshikaji akawa ameishiwa pozi pale, baada ya yote ambayo amefanya, ameuza gari, amejitoa kwa kila kitu ambacho alikuwa anaweza kutoa, lakini dada mwisho wa siku anamwambia kuwa muhitaji. Kwa hiyo dada akamwambia sikuhitaji, yani mimi na wewe ndio imeishia hapa, sikupendi, sikuhitaji, na naomba kuanzia leo usinijue. Jamaa amerudi nyumbani kutembea, yani mwili umekuwa mzito, kama malaria sio malaria, homa sio homa. Amerudi hapo ndani kwake amelia sana. Amekuja kwa bi mkubwa pale akamwelezea kile ambacho kimetokea kwamba bwana wao kanifanyia hivi na hivi. Bi mkubwa akamwambia labda itakuwa nakutania tu, sio kweli, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Akasema amenifanyia hivyo mama, amenifanyia hivyo, amenifanyia hivyo kabisa. Sasa baadaye tunaona Greg akawa amekuja siku hiyo, amekutanishwa hapo na Chisom kwa msaada wa Mary, kwa sababu jamaa ile siku ambayo ameondoka hakuwa amerudi tena. Kwa hapo Mary akawa anasema unajua mwenzako hata kuwa amekula, amekuwa akilia, yani hajielewi kwa sababu yako, na ameshaachana na yule jamaa Kelechi. Kwa hiyo hii sasa ni mali yako, inabidi uitumie vile ambavyo unahitaji wewe. Kwa hiyo nakuomba pia umsamehe kwa kile ambacho kimetokea. So akawa amekumbatiana pale na kila kitu kimeisha. Hapo Kelechi yupo zake ndani, rafiki yake Simon amekuja akawa anamwambia, mwanangu nimeachwa. Akawa amelalamika sana pale. Simon akamwambia nilikwambia wewe, nilikwambia hivi unavyoinvest kwa hiyo dada, ipo siku vitakutokea puani, kwa sababu wanawake mimi nawafahamu. Hebu tulia, hebu tuondoke huku, twende tukatembee tembee, usije ukajiua humu ndani. Bi mkubwa akamwita mwanawe hapo kwa ajili ya kuzungumza naye, akamwambia yule mwanaume ambaye upo naye sijui umemwacha, sijui unasema umemwacha Kelechi kwa ajili yake, hafai. Mimi ni mama yako, nimekulea miezi 9 tumboni, nimekubeba, haifai. Yani nakuomba sana uachane naye. Lakini sister kaendelea kuwa na msimamo wake kwamba simuhitaji Kelechi, mimi bado namuhitaji Greg na ndo mwanaume wa maisha yangu. Na nimekuwa na Kelechi nimegundua kuwa kwamba sikuwa nampenda, bali nilikuwa napenda ile misaada ambayo alikuwa ananipa. Dada pale akasimama akasema mimi naondoka mama, na nitaendelea Kuwa na Greg na sitaki kukusikiliza. Mama akasema wewe, yani mimi naongea afu unaondoka, utaona. Sasa bi mkubwa akawa amemwita hapo Kelechi akamwambia, nafahamu uliuza gari lako kwa ajili ya kumpangia mwanangu nyumba na ukamnunulia na vitu vya ndani. Sasa ninachohitaji ni hivi, uende ukachukue kila kitu ambacho umemnunulia kwenye eneo ambalo anaishi, yani uchukue kila kitu. Jamaa akasema ni kweli amenikosea, lakini siwezi kufanya hivyo mama. Bi mkubwa akamwambia, mimi nimekuambia kama mama yako, nahitaji ufanye hivyo ili ajifunze. Yes, jeuri, nataka ufanye hivyo ili ajifunze. So mshikaji hakuwa na namna. Siku hiyo ndo akaongozana na shehi zake mguu mosi mguu pili, na huyo Simon alikuwa ampendi kweli kweli. Dada umefika hapo sasa, wakasema kwamba tunachukua vitu kwa sababu wewe umemuumiza mshikaji wetu. Dada akawa anasema kwa hiyo nyinyi mmekuja hapa, yani Kelechi kweli umefikia hatua hiyo, yani umejishusha thamani kiasi hicho, unakuja kuchukua vitu ambavyo umenunulia kwa sababu tu umeachana. Huyo jamaa ambaye yupo naye hapo akasema mama yako ndo ametupa amri hiyo, kwa hiyo tumekuja hapa kuchukua kwa sababu ya mama yako. So akulembesha bwana, washikaji wakachukua vitu, amekomba vyote. Dada akaja akamfukia sana mama yake hapo, akamwambia wewe sio mama yangu kabisa, kuanzia leo yani sitaki kabisa kukuona kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu tu nampenda Kelechi umeamua kumwambia aje kuchukua vitu nyumbani kwangu. Sasa nikwambie tu mpenzi wangu Greg, vile vitu anaweza kuvinunua ndani ya dakika 2 tu, ni swala dogo sana kwake. Akamwambia sasa kama ni swala dogo kwake, mimi unakuja kulalamika nini? Si uende kwa huyo mpenzi wako Greg akakununulia hivyo vitu, unakuja kulalamikia hapa ili iweje? Akamwambia ndio hivyo. Bi mkubwa akamtolea laana, akamwambia kama mimi sijakubeba hapa tumboni, basi huyo Greg mtaendelea, lakini kama nimekubeba hapa tumboni, huyo Greg hautofika naye popote pale. Sio mwanaume ambaye anaweza akalea familia akakutunza na wewe. Mwanaume pekee wa maisha yako ni Kelechi. Sasa baada ya hapo sister amekuja kuzungumza na rafiki yake Mary ambaye amemtembelea hapo. Mary akamwambia pole sana. Sister kama amemuelezea kuwa mama yake ndo amesababisha yote, alimwambia Kelechi aje kuchukua vitu. Huyo dada Chisomo akamwambia Mary, kama kuna uwezekano basi nije kulala kwako leo. Mary akasema hapana, leo sina space ya ku accommodate kwa sababu mpenzi wangu atakuwa nyumbani, kwa hiyo sina nafasi kwa ajili yako, inabidi tu ulale hapa hapa. Dada hakuwa na namna, ikabidi akubali. Sasa amekaa anampigia simu Greg tangu itokee hilo tukio la yeye kuja kuchukuliwa vitu hapo. Greg amekuwa apokee simu, njaa inamuuma, yani haelewi maisha yake yamebadilika kiasi kikubwa sana. Imepita wiki, yani Greg alikuwa anampokelea kabisa simu. Sasa huku tunamuona Mary amekuja kwa mshikaji, amefika hapo baada ya kumuita jamaa akatoka nje akamwambia samahani sana, nimekuja hapa kuomba msamaha na kukwambia kuwa mimi sipo upande kabisa wa rafiki yangu Chisomo. Najua alichokufanyia ni kibaya sana, umempambania sana ule mwanamke, lakini mwisho wa siku kama amekulipa mabaya. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, mimi ni mtu ambaye nipo pamoja na wewe na chochote kile ambacho utakihitaji basi mimi nitakuwa tayari kukupa kwa ajili ya kukupoza. Alafu dada kama ameondoka zake pale, lakini alikuwa ameonyesha ni kama alikuwa anamhitaji mshikaji. Sasa huku pia akaja hapo kwa rafiki yake Chisomo akamuuliza maisha yanaendeleaje. Chisomo akamwambia bado tu, yani jamaa apokee simu zangu kabisa na muda mwingine hapatikani, sijui shida ni nini. Kwa kweli maisha yangu yameharibika kabisa, yani hapa sina pesa, sina chochote, kazini ndio hivyo, hatukuwa tunalipwa, sasa nauli ya kwenda kazini pia sina, basi maisha yangu yamekuwa ni mazonge mazonge. Hiyo siku unamwona Mary amekuja hapa amemletea mshikaji chakula. Baada ya kufika akamwambia, hey, vipi Kelechi? Salama. Ah, nimekuja bwana kukuletea chakula. Jamaa akamwambia, unajua unanishangaza sana, hata kipindi ambacho nipo kwenye mahusiano na rafiki yako haukuwa unakuja hivi, haukuwa na ukaribu hivi. Dada akasema, usimwite rafiki yangu bwana, mimi nishaachana kuwa na rafiki na yeye. Kwa kweli tumeachana kwa sababu nimeenda nyumbani kwake amenifokea, amenifukuza kwa sababu tu nilikuwa namwambia kuwa hakutakiwa kukuacha wewe. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kuwa marafiki tena. Akamwambia basi hamna shida, hiki chakula nimekuletea basi ule jamani, tena ule umuhumu. Akawa amemsogelea pale, anataka kumkumbatia kumbatia, yani dada anashobokesha shobokesha, yani anataka kupata pata vihagi na nini. Jamaa akamwambia basi hamna shida, wewe nenda tu. Basi ndio hivyo, ule nitakula, wewe nenda mama. Sister kama ameondoka zake. Sasa mshikaji kama amepata wasiwasi sana, yani huyu mbona kama kuna kitu hapa kinaendelea, yani simuelewelewi. Huku Chisomo machozi yanamtoka, yani sasa amegundua kuwa rasmi ni kwamba ameachwa na mshikaji wake Greg ambaye alikuwa ameona kuwa ni bora kuliko Kelechi. Nimesema nilimwacha Kelechi kwa dharau na jeuri, nikamtukana hadi mama yangu. Kiko wapi leo? Maisha yangu yamebadilika, inabidi tu nikubali kushuka chini, nirudi kwa mama, pengine anaweza kanisamee. So akaamua kurudi nyumbani hapo. Baada ya kufika akamsalimia mama yake, bi mkubwa hata salamu hakuitikia, akaondoka zake ndani. Kesho yake asubuhi hapo anafagia, bi mkubwa anatoka akamsalimia, bi mkubwa pia kuitikia, akawa ameondoka zake huko nyuma. Sasa jamaa alikuwa amemletea bi mkubwa dawa ambazo amekuwa akitumia, akakohoa kidogo. Dada akawa amepinduka pale. Vipi? Salama salama, nimemfuata hapa bi mkubwa yupo wapi? Kaambia yupo huko nyuma. Wakati anazungumza pale bi mkubwa naye ndo akawa ameingia hapa. Kaambia hey, Kelechi upo hapa? Kaambia mama nipo hapa, nimekuletea dawa hizi ambazo ilibidi uitumie. Akamwambia asante sana mwanangu. Akamwambia Mungu akujalie kila kitu kiende sawa kwa upande wako. Vipi basi ukai? Jamaa akasema sikai, kuna wateja ambao inabidi nikawaatende ofisini kwangu. Sister akaja kumpigia magoti bi mkubwa wake hapa, akamwambia mama, nimekosea sana mimi kama mtoto, usikate mkono, nimekosea mno, na kuomba sana, nakuomba sana unisamee. Yule mwanaume ambaye nilikuwa nadhania kuwa ni bora kwangu sio bora, nimegundua Kelechi ndo mwanaume wangu. Bi mkubwa akasema nilikwambia wewe lakini hukunisikiliza. Sasa hivi unakuja hapo unalialia na nini? Mimi siwezi kukusamea hata kidogo. Yaani wewe endelea na maisha yako, wewe si umekuwa mama, So unaweza ukafanya maamuzi kivyako, basi fanya maamuzi kivyako, usije ukanishirikisha kwenye mambo yako eh. Wewe endelea tu kukaa hivyo unavyokaa, alafu utajua mwenyewe. Akamwambia mama, nakuomba uniombee msamaha kwa Kelechi. Akasema siombi msamaha kwa Kelechi wala Kuluchu, yani sifanyi chochote. Wewe si umeamua kuwa unajitegemea, ni mkubwa, haya nenda fanya vile ambavyo unataka wewe. Alafu bi mkubwa akamwacha pale akaondoka zake. Huku Mary akawa anaendelea bwana kuja kwa jamaa hapo. Ameingia siku hiyo ofisini, jamaa ikabidi amwambie ukweli. Unajua nini, unavyokuja hivi naona kabisa kama kuna kitu nakihitaji. Nikwambie tu, rafiki ambao tupo nao hauwezi ukavuka mipaka kuja kuwa kitu kingine, yani kaingia kwenye mahusiano sijui na nini, hilo jambo haliwezekani. Mimi na wewe tutabaki kuwa ni marafiki, utabaki kuwa shemeji yangu hata kama nimeachana na rafiki yako. Kaambia mimi sio rafiki yangu ile. Anyway, kama ni rafiki yako sio rafiki yako, mimi sitaki kujua, ila siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe, naomba hilo swala ulielewe. Dada kama amemsogelea pale, anambia jamani, jaribu hata kunipa chance kidogo. Mshikaji akasema hapana, hapana, siwezi, siwezi hata kidogo. Kwa kweli ni msichana mzuri sana, inabidi utafute mtu ambaye atakupenda kweli na mtaendelea kwenye maisha yenu. Sasa baadaye bi mkubwa ikabidi amwite mshikaji hapa, amwambie kwamba bwana, unajua kwenye maisha kuna watu unakosea na vitu vinatokea. Kwa hiyo leo nimekuita kwa sababu mwanangu anataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo naomba umsikilize, umsikilize sana kwa niaba yangu mimi, umsikilize kile ambacho atakuwa anataka kuzungumza. Kwa hiyo dada pale akaja kuomba msamaha kwa mshikaji. Akazungumza mengi sana kwamba nilikuwa deceived, nilikuwa sioni, nimegundua kwamba wewe ndio mtu sahihi kwangu. Lakini mshikaji akawa amemsikiliza pale, amemsikiliza sana huku machozi yanamlengalenga, na mwisho wa siku akumjibu kitu akawa ameondoka zake pale. Amerudi nyumbani hapo, rafiki yake Simon akamuuliza, vipi mwanangu, mbona unalia? Jamaa akasema kiukweli bado nampenda yule dada, licha ya yote ambayo amenifanyia, ameniumiza kweli, ila bado moyo wangu upo kwake, moyo wangu bado unamuhitaji sana, sijui nifanye nini ili kumuondoa, ila bado nampenda sana. Rafiki yake akaambiwa si hamna shida mwanangu, ngoja nifanye kitu ambacho najua mimi. Mshikaji akawa amekuja hapo nyumbani kwa sister, akachamba sana umbea, kwenye mmeamua kumfanya rafiki yangu kama toy eh? Unakuja unamwacha alafu unakuja unarudi, nini maana yake hii? Akawa amechamba sana sana pale. Sasa wakati anazungumza muoni, sasa wakati anazungumza huyo Kelechi zikawa ametokea pale, akamwambia Simon, kwa nini nikakutuma uje kuzungumza maswala bwana? Hebu acha bwana, sio vizuri, mimi sijakutuma ama maswala usiingilie. Wewe ni rafiki yangu sawa, najua una uchungu na mimi, ila ukupasa kufikia hatua hii. Huyo Simon akamsogelea akamwambia, mwanangu, utakuja ulie, mimi naondoka. Baada ya hapo sister akawa amekuja nyumbani kwa mshikaji hapo, amefika anaendelea tu kuomba msamaha, nisamee Kelechi, sirudi tena, nipe nafasi, nipe nafasi ya mwisho, najua nimekuumiza sana, lakini nakuahidi kuwa nitakuwa mtu bora, nitakuwa mwanamke bora sana kwako. Jamaa akasema, unajua nini, hebu niangalia sasa hivi nilivyo, nimepoteza kila kitu, gari, biashara zangu haziendi sawa, ni kwa sababu yako wewe na mama yako, nimepambana sana kwa ajili yako na kwa sasa sina chochote. Huu ndo muda wa kuondoka, ondoka sasa. So unataka ukae hapo unafanya nini? Maisha yangu yameshakuwa magumu kwa sababu yenu, nimeamua kupambana kwa ajili yenu, lakini ulichonilipa wewe ilikuwa ni mateso, mateso ambayo sikuwahi kabisa kuyategemea kutoka kwako, lakini ndio ulichonilipa. Ondoka. Dada akasema siwezi kuondoka, bado nakupenda Kelechi, alikuwa ni shetani tu amenipitia, bado nakupenda sana, nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Sister akapiga hadi magoti pale, naomba msamaha, machozi wanalia, hatujui sasa kiliendelea nini. Baadaye tunaona jamaa amemrudisha hapo sister nyumbani. Baada ya kufika tu, huyo Chisomo akawa amepiga magoti kwa mama yake, anaomba msamaha, mama, naomba unisamee. Na mshikaji akawa amekazia pale na kuomba abi mkubwa msamee kwa sababu amenikosea mimi na mimi nimeshafungua moyo, nimemsamee, ni amegundua makosa yake, amegundua pale ambapo alikuwa ameteleza, kwa hiyo sina budi kumsamee na nakuomba wewe pia umsamee. Mkubwa baada ya hapo akamwambia sawa mwanangu, nyanyuka. Wakati anaendelea kuzungumza pale, ghafla jamaa akawa amepokea simu, amepokea simu kutoka kwa mshikaji wake anaitwa James, ambaye yeye anajuana sana na wawekezaji wakubwa wakubwa kutoka China na mataifa mengine barani Ulaya. Akawa amemwambia kwa kuna application ambayo alikuwa ameitengeneza, basi imepata wawekezaji watatu ambao wanataka kuzungumza naye, so inabidi aende nyumbani kwake kwa ajili ya kuzungumza biashara. Jamaa akawa amefurahi sana pale, anasema nakuja, nakuja, usijali, nakuja. So akamwambia jamani, kuna habari njema ambayo imetokea hapa, kwa kweli kuna hapo ambayo nilitengeneza, sasa ile hapo imepata mteja, amepata wawekezaji ambao wapo tayari kuzungumza na mimi, so inabidi tuende kwa James pale kwa ajili ya kusikiliza kitu ambacho kilichopo. So akawa amefurahi pale, familia nzima likapigwa sebeni la maana, sebeni la kutosha. Sasa ikabidi waje kwa huyo jamaa James ambaye ndo ameshikilia mchongo. So amefika hapo, wanagonga mlango, wanakutana na huyo mshikaji Greg. Kumbe Greg bwana ni mlinzi. Anamwambia huyu sio Greg, huyu jamaa ambaye ulikuwa unataka kuniacha naye kwa ajili yake. Akamwambia ngoja kwanza. Jamaa anataka kufunga mlango, wakamsukuma. Wameingia ndani hapo, anambia tuambie nini kinaendelea? Kumbe wewe ni mlinzi. Alafu ulitudeceive kwamba sijui una pesa sijui na nini. Akasema jamani, jamani, naomba msipige makelele, msipige makelele kwa sababu mtanifukuza kazi hapa. Akasema mnajua kile ambacho nilikuwa nimekifanya kilikuwa ni kwa ajili ya rafiki yako. Rafiki yako ndo ambaye alinipa huo mchongo, aliniambia nihakikishe kwamba nakufanya unipende ili uachane na huyu jamaa na mwisho wa siku uwe na mimi kwenye mahusiano. Akamwambia unasemaje wewe? Akamwambia hivyo, rafiki yako alinilipa pesa, aliniambia atanipa naira 100,000 ikiwa nitafanya hiyo kazi yake. Jamaa yetu Kelechi akasema hichi ambacho nazungumza ni kama kina make sense hivi. Yaani kuna vitu ambavyo rafiki yako amekuwa akinifanyia sivielewi. Hebu ngoja. Mshikaji akachukua simu pale akapiga, akampigia Mary. Mary, uko wapi? Nipo nyumbani. Bwana, kile ambacho ulikuja ofisini kwangu na kuniambia jana Nikifikiria nafikiri inabidi tudiscuss vizuri zaidi. Ni kama na mimi pia moyo wangu umeshaanza kuwa na kupenda hivi. Kwa hiyo njoo ofisini kesho tuweze kuzungumza. Mary akasema sawa, hamna shida. Baadaye wakamekuja hapo kwa huyo James, wakawa wametambulishana pale. James akasema bwana, application yako ama app yako bwana imepata wawekezaji watatu. Wawili wanataka kuinunua na mmoja anataka kuwekeza. Hao wawili wanataka kuinunua, kwa kiasi cha milioni 2, mwingine anataka kununua kwa milioni 2.5. Jamaa akasema unazungumza nini bwana James? Yaani mimi application yangu ambayo nimeitengeneza kwa jasho na damu niuze kwa kiasi cha naira bilioni 2 na milioni 2.5. Jamaa akasema hapana, usiwe, sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba anataka kununua kwa dola milioni 2 na dola milioni 2.5. Jamaa hapa na mpenzi wake akawa ameshtuka, unasemaje? Kiasi kikubwa sana cha pesa hizo. Kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 3 hivi 4 mpaka 5, inategemea na dola itakavyokuwa kwa siku husika. Kwa akamwambia lakini pia kuna mwekezaji mwingine ambaye yeye anahitaji kudiscuss na wewe. Jamaa akasema achana hao ambao wanataka kudiscuss, juu anataka kuwekeza. Mimi nataka hao ambao wanataka kununua. Kiasi cha pesa ni kikubwa sana hiko, siwezi ukiacha mimi. Inabidi tu unikutanishe na watu wote hao niweze kujadiliana nao, na mwisho wa siku ule ambaye nitakuwa nimeona na mantiki ama nitakuwa nimeona amenipa ofa nzuri, basi kila kitu kitakuwa sawa. Huyo James akamwambia pia nitakuwa China kwa miaka 3, hivyo nimekuwa willing kuachia hii nyumba, kama utaweza kuimaintain vizuri, basi nitakuachia hii nyumba uweze kuishi hapa wewe na mke wako na maisha mengine yaendelee. Jamaa akasema hamna shida, mimi nipo tayari kufanya hivyo, nitaishi hapa na maisha mengine yataendelea. Sasa baadaye ikabidi ndo amwite Mary hapa azungumze naye, akamwambia Mary, bwana, nimefikiria na kwa kweli hata mimi nakupenda, nimegundua kwamba wewe ndio mwanamke ambaye unanifaa na kila kitu ambacho upo nacho mimi nakiadmire, so kama vipi tuingie tu kwenye mahusiano. Mary akamwambia mimi nitakupenda, nitakujali. Wakati unaendelea pale kuzungumza, kumbe dada alikuwa ndani, huyo Chisom akawa ametokea pale, akamwambia nilijua tu wewe ni mshenzi sana, wewe sio kunifanyia hivi mimi. Akamwambia wewe pia umenifanyia kitu kibaya, kwa nini ulimchukua mpenzi wangu Austin? Ulimchukua Austin ukamuiba kutoka kwangu ukamfanya asinipende. Sasa huyo mshikaji akawa amesimama Kelechi akasema Austin ndo nani jamani, mbona siwaelewi? Akamwambia Austin, dada ikabidi atoe story huyo Chisom. So story ni kwamba Austin alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa kwenye mahusiano na huyo sister Mary, lakini siku hiyo akawa amemfuata dada, akawa amemtongoza, akamwambia kuwa nakupenda, lakini sister akamwambia kuwa mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mpenzi wa rafiki yangu best friend kabisa Mary. Jamaa akasema mimi simpendi Mary, nakupenda wewe. Sister akamwambia hata kama umpendi, jaribu kulazimisha moyo wako kwa sababu Mary anakupenda sana. Ila Mary alikuwa anawaangalia kwa mbali, kwa akaona kama hao wawili wapo kwenye mahusiano kwa sababu walikuwa wanazungumza wanacheka, na mwisho wa siku sister hapo akawa amemkumbatia, kwa akajua tu kabisa hao wawili watakuwa kwenye mahusiano, na kwa sababu baada ya hapo huyo mshikaji hakuwa amemtafuta tena Mary, yani aliachana na Mary kabisa. Akamwambia hivyo ndio ilivyokuwa, lakini mbona sasa aliachana na mimi akaondoka kabisa? Sister Chisom akamwambia hakuwa anataka kukuumiza, ndio maana akaamua kuondoka asiwe karibu na wewe. Huyo Mary akawa amejutia pale, akamwomba msamaha sister, lakini hakuwa amemkubalia. Akamwambia kwa kweli mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu umenifanyia kitu kibaya sana, unaweza siku nyingine hata ukaniwekea sumu, kwa hiyo tunakuomba uondoke. Mshikaji akamfukuza pale, akawa ameondoka zake. So baada ya hapo ikapita kama miezi 6 hivi, tunaona mshikaji wetu hapo Kelechi pamoja na dada Chisom wamependeza zao. Alafu Gregis alikuwa mlinzi pale, wamemuita hapo, anamfokea, anamwambia hey, fanya kazi zako vizuri bwana, ukija ukizingua tunaweza tukakufukuza kazi hapa. Greg amekuwa mpole, amenywea mwenyewe, anapewa maelekezo pale, anapokea. Mshikaji pale anapewa 360 na dada anazunguka hivi, anamwambia zunguka, akawa anazunguka vizuri, na hapo walikuwa wameshauana na taratibu, muda sio mrefu, punde si punde ikatokea cha kutokea, watoto wakazaliwa mchele mchele, na maisha ama familia ikawa imeongezeka zaidi. Mzigo ulikuwa unaitwa Blinded by Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii hapa ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Kumbuka usisahau pia kusubscribe chaneli yangu nyingine ya movies za Kikorea ambayo tunaachia vyuma siku hadi siku. Mlumbi hapa Digala Mwanambalaga, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Unaweza kumalizia kuniita jitu la msituni, ngome kongwe. Chao.